Okay, katika session ya pili katika namna ya kujifunza Python. Sasa hivi tutaangalia installation ya hii Python, namna ambayo utaenda kuinstall ile Python. Kwa Python kuinstall kuna steps zake, kuna wale ambao wanatumia Windows na wale ambao wanatumia open source katika masuala ya Linux, Ubuntu. Kwa sisi hapa kwa leo tutaangalia upande wa Windows, namna gani tutafanya installation. Katika OS nyingine mara nyingi unakuwa tunatumia command. Ushaingiza command simple, inaenda kujihifadhi yenyewe katika mashine. Kwa tuangalie katika upande wa Windows namna gani ambayo tutafanya installation. Cha kwanza lazima tu install VS Code. Installation maana yake kwanza tuelewe kwamba hapa tunaenda kuandaa mazingira ambayo yatatuwezesha sisi kuweza kuiprogram hiyo Python tayari hapo, ama kujifunza hiyo language ya Python. Kwa kitu cha mwanzo tuta install hiyo VS Code, utaona mbele. Pia tuta download Python installer file hiyo, ambayo hiyo ndio itatuwezesha kuandika hizo program zote za Python. Tuta run installer, kwamba yake hiyo install hicho kifaili hicho tutakirun katika machine, then baadaye tutakiinstall, then baadaye tuta verify hiyo installation. Okay, sorry. Kwa tunaanza step by step. Step ya kwanza ni kuinstall VS Code. Kwa hiyo kuinstall VS Code tutaenda katika website yao ambayo ni hii official website. Ukiingia hapa itakudirect katika, au ukiandika tu, ukiingia tu Google ukiandika tu VS Code, install VS Code, ukiandika tu head, Google mwenyewe atakuwa shaelewa na atakudirect, utaenda sehemu husika. Kwa hiyo ukishamaliza ukibonyeza hii na itakuja pale kwa utachagua katika session ya window, utainstall mpaka installation itakapomaliza, then baadaye uta click finish ili kukamilisha hiyo installation. Baadaye utaenda ku download Python installer baada ya kuingiza VS Code. Download Python installer na pia tutaipata katika Python website. Ukiandika tu hii heading download za Python installer file itakuletea kama kawaida. Hapa tunatumia Windows, kwa kule tutachagua package ya Windows. Here the website automatically detect your operating system and gives the right installer. Kwa hiyo website yenyewe itaangalia operating system gani ambayo unatumia kwenye mashine yako, na yeye mwenyewe ata detect, atajua ni akupe aina gani ya installer ambayo ni sahihi kutokana na operating system yako. Tayari. Kwa tukiendelea, tumesema cha mwanzo tunaenda kuangalia hiyo namna kuinstall hiyo Python. Kwa Python utaingia tu katika nini, python.org download. Ingia hapa, atakuletea hapa, utaona hii kwenye Google yako, utaona hii UI tayari. Kwa ukiona hii kuna hapa download Python 3.123. Kwa hiyo ukishaingia hapo, ukibonyeza atakwambia nini, run installer step 3. Kwa kumbe tukishabonyeza tu hii download, kuna file itaingia katika sehemu hapa, utakuta hapa kitakuja kidownload. Kama unatumia extension za kufanya download, basi extension yako itakuja ita pop up. Kisha pop up itakwambia vipi, ni download now, ni download later, ni download sasa hivi au baadaye. Kwa utairuhusu wewe sasa hivi, then utaiallow tu hiyo. Ukishaiallow, step ya nne utainstall Python. Kwa kule tayari tunajua kwamba tusha download, kwa utaenda katika ile sehemu ambapo wewe ukidownload faili zako zinakaa Kwa utaikuta hii installer file ya hiyo Python. Kwa uta right click ili upate kuinstall hiyo Python. Kwa ile uki double click ita open this UI tayari. Kwa itafunguka hii UI kwa ajili ya maandalizi ya kuingiza hiyo Python. Kwa ikishafunguka hapa, utabonyeza katika screen, anasema uta see two option, utakuta install now, customize installation. I suggest you to skip customize steps and simply install. Kwa hiyo utaiacha hii customize installation, utabonyeza hii install now. Tayari ndo hapa. Kwa maana hiyo utakuwa na option mbili baada ya kubonyeza tu, baada ya ku double click ile installer file yako, ikija hapa katika UI, hapa tuna sehemu mbili. Tuna sehemu ambayo inaitwa install now na kuna sehemu ambayo inaitwa customize installation. Kwa sisi tutaiacha hii customize installation, tutabonyeza ni install now. Tuna maelezo hapa. Check on add python.exe path to sure Python is added on system path variable command. Kwa ukibonyeza tu hii install now, vile vile utahitajika uangalie, je, unaiweka katika sehemu gani? Kwa ndo hii masuala ya Python utaseti mwenyewe path yako kwamba nataka hii iende ikakae sehemu fulani, then utasema click now. Sasa hii ndio unakuja kuhapa, ukibonyeza hii maanake unaidirect kwamba hii installation file ambayo nataka kuinstall nataka ikakae kwenye mashine yangu sehemu husika, maana ikakae kwenye drive fulani, nataka ikae katika drive ya window au drive ambayo sio ya window. Uta specify tia hapa, then anasema click install now. Kwa baada tu ya kuspecify wapi unataka ikae installation file yako, baada ya kuinstall click install now. This makes it easier to run Python program from the command prompt CMD directly without specifying the full path Python setup. After using the option Python be successfully installed in your device. Kwa baada ya kufanya hivyo tu kwamba install now, kwa itakuwa tayari ushamaliza. Then kutakuwa na step was successful. Kwa ukibonyeza ile install now, ikiwa tayari imefanikiwa kuingia katika mashine yako, kwa utakuja kukuta hii UI itakuja, itakwambia hapa message kwamba tayari imekuwa successful la, then utasema tu close. Ukishai close sasa kuverify kwamba je, kweli imeingia, yani sio hapa tumekwambia imeingia sawa, je kwenye mashine kweli imefika? Kwa lazima uitest. Kwa ili kuitest utafungua command prompt. Kwa wale ambao hawajui namna gani wa kutumia CMD, zipo video mwanzoni tushaelekezana namna gani kufanya kazi na hii CMD, kwa tutapiga juu tu. Kwa ukifungua hiyo CMD utapitisha hii command python, utaacha nafasi, utaandika minus minus version. Kama Python imo kwenye mashine yako lazima ije, kama haimo basi haitokuja, basi ujue installation yako haikuwa sahihi, maana haikuingia tayari. Kwa hiyo CMD itakuja kuwa inaonekana hivi. Ukifungua CMD ukipiga hii command python space dash dash version, kwa itakwambia Python iliyokuwemo ndani ni ya version ya ngapi. Humo imo version 3.12.3. Shukran. Kwa tutakuwa tumemaliza katika upande wa installation.